Mama Manji, Mama Manji, begi kubwa kweli kweli. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba.
Mabegi wapi?
Mabegi ukiona hivyo unajua kama vile tumetoka South Africa kwa Skudu hapa ndio tunarudi.
Kama alivyorudi Skudu ndo nyinyi sasa.
Kama vile tunatoka South wakati tunarudi wana Yanga na Skudu wetu ndio hivi.
Naye amerudi. Kwa hiyo mpo tayari kwenda kushuhudia burudani la Skudu, Mahlatse, Manoka, Makudubela.
Nakwambia leo mtu anakupa 7.
Zimetoka kwenye 5 Mama Manji.
Zinavuka.
Yaani sasa toka 5 sasa hivi ni 7.
Tunapatana timu. Tunapatana timu. Unajua ile timu nzuri sana tunacheza nao. Nzuri sana na hivyo tumefunga 7 na tumefunga 5.
5.
Sasa Mwasabu leo anakuja kwenda kufa 7.
Na Masau sasa nikukumbushe Mama Manji. Masau kasemaje? Wao sio hao mliowafunga goli hizo.
Wangeshuka daraja alafu wangepanda. Katika timu ambayo yani uji katika Tanzania hii ile uji.
JKT.
Yaani ile uji kila siku inashuka inapanda inashuka. Yaani ile kila mmoja akienda pale anajipigia tu. Pale hapana timu anashuka tena wale.
Lakini unajua Mama Manji kaanza vizuri, kamfunga Namungo mechi ya kwanza ugenini.
Namungo sasa nani? Namungo kila siku anafungwa, Yanga anamfunga, Simba anamfunga. Sasa timu ile Namungo timu kuna nani pale star mkubwa? Niambie pale kuna star mkubwa fulani na fulani, nielekeze.
Ipo Martin Kigi.
Yuko wapi? Martin yule yule mpira wenyewe ushaisha ule. Kuna mpira pale.
Basi wewe nifananishie wachezaji wako afu ufanishe na kule kwamba wewe una nani na nani.
Yaani mimi Tanzania hii hakuna mtu wa kufananisha na wachezaji wa Yanga.
Pacome.
Hakuna wa kufananisha na mchezaji wa Yanga Tanzania hii.
Hata kwa mtani wako.
Nakwambiaje hakuna takataka ile. Kasajili takataka uoza ule. Wanacheza wenyewe hawaelewani. Uoza ule utafananisha na Yanga. Yanga amesajili Engineer Hersi Said.
Kaleta vitu.
Yule achana naye, nampigia saruti kila siku tutakuwa simalizi saruti.
Mama Manji ulichomekea siku ile?
Alichomekea Na bado inakuja kaptula sasa.
Wata. Ya nani hiyo?
Inakuja Aziz Ki.
Ya Aziz Ki.
Aziz Ki hapo inakuja brichi.
Mama Manji, Aziz Ki utakunja bukra.
Nitakunja. Nitakumbuka enzi zangu.
Ndio.
Nitakunja.
Enzi hizo.
Enzi hizo.
Sawa Mama Manji.
Asante.
Mechi iliyopita goli 5. Umesema za leo goli 7.
Goli 7.
Na
Tumekosa sana sana goli 6.
umekosa kwanza goli 6.
Goli 6.
Hilo halina shaka hilo.
Naamini sana wachezaji wangu.
Leo natamani wachezaji gani kuwaona mechi iliyopita?
Mimi wote nawakubali, wote.
Wote. Sawa. Lakini unajua Mama Manji bwana wanasema mchele ile maji ya mchele yale yanafanana na nini na tui la nazi. Lakini havihusudiani. Sasa hiyo wachezaji wote ni wazuri sawa, lakini kuna ndio usimkubali.
Mimi nawakubali. Mimi hakuna mchezaji hata mmoja ambaye namkataa.
Wote wazuri.
Wote alioniletea engineer na wakubali, na wote ambao engineer yeye amewapenda na mimi nawapenda.
Unawapenda sawa.
Yaani engineer mimi ndio kila kitu.
Kwa hiyo kuna juzi
Mimi yule mtoto ndio kila kitu, rais wangu.
engineer
Engineer ndio kila kitu kwenye Yanga. Labda engineer aondoke ndio nitasema nitaletewa wachezaji wabovu. Lakini engineer yuko pale juu.
wanakuja vyuma.
Kasimama, si tumekaa. Engineer anatuletea vyuma. Mimi kila namtajiri engineer nakubali.
Sawa.
Mimi hata wakati wanamleta nani huyu? Wanamleta kocha. Kuna watu walikuwa wanammeza kila siku, nilikuwa nagombana na watu. Kila siku na kila siku, oh nasikia sio mzuri, oh sijui na nini.
Gamondi.
Nikaambia jamani, engineer hajawahi kukosa. Ni mtu msomi, kasoma yule.
Kwa watu waliposema oh Gamondi hamna kitu.
Yule nasikia kwanza, nasikia engineer toka akiwa mdogo, story yake nilivyosikia. Yuko darasa la kwanza, yaani mtu wa kuongoza tu kwenye darasa. Anaongoza tu kwenye darasa mpaka aenda chuo, mpaka kapata degree, kapata diploma, yaani vyote kapata, anaongoza tu.
Yeye ndo kichwa.
Kwa hivyo mimi namwamini sana engineer. Namwamini sana, ogopa sana engineer.
Sawa. Sawa. Unajua kwa nini nimekueleza Mama Manji? Umekuja na begi yani kama Skudu Makudubela. Kama ulimmisi vile Skudu.
Unajua mazoezi haya kwanza kwenda Saudi, kwenda wapi, kwenda nchi za kigeni.
Na mtaanzia kwenda Morocco na El Merreikh.
Unaona?
Yaani hii maana yake itabana ndege.
Yaani ukiuliza jezi za GSM ziko umumu, kuti ya Simba hata moja ni haramu kwangu.
Zipo humo.
Ukikuta jezi ya Simba ni haramu.
Lakini Skudu ulimmiss.
Skudu animmisa, alafu siku ambayo nampokea saa 8 za usiku nilikuwa niko macho. Kwa sababu tuliambiwaje leo Skudu anakuja, lakini zile kelele za watu. Tuliambiwa Skudu amemaliza pasipoti yake imeisha, ameenda kugonga nyingine, ameenda kutafuta nyingine.
Ameenda kuunga nyingine.
Kwa hivyo mimi Simba walikuwa wanatukera sana mtaani. Na nimeambiwa anaweza kaingia juma ngapi? Ijumaa. Nilikaa macho mpaka kuna kucha.
Ukasubiria mpaka anatua Tanzania.
Nikasemaje huko airport lazima nisikie wanangu sasa ulali, nikamwambia silali.
Sasa wanavyokusema sema hivyo mtaani natamani leo acheze na aonyeshe makubwa.
Nakwambiaje na yule balaa. Yule mtoto yule. Watu watajinyonga nchi hii, watakufa.
Kwa Skudu.
Yaani huyu rais wa Yanga huyu.
Yule wa kufanya fanya hivi yule.
Yule rais wa Yanga yule kitu chengine sana.
Ndio.
Kitu chengine sana.
Sawa sawa. Sawa.
Kwenye nchi hii ni adimu sana mtu kama yule.
Sawa Mama Manji bwana, mimi sikuchoshe lakini bwana Mmeshamalizana na Asas. Anayekuja huko mbele ni El Merreikh kutokea Sudan.
Ilikuwa zamani, ilikuwa zamani.
Na mnaenda Morocco.
Alikuwa zamani yule, alikuwa zamani.
El Merreikh zamani.
Mbona ananiogopa wakati uwanja wake uko pale nani? Mbona ananiogopa ananipeleka mbele? Mimi hata akienda huko bado Nabi yupo kule. Na ndo mwenyeji wangu anajisumbua.
Ndio.
Nabi pale ndo kwao. Atatupa mbinu zote. Hakuna tatizo.
Kwa hata mpeleke mechi wapi?
Hata apeleke wapi, kufa ni lazima. Kufa ni lazima. Umeona hakuna binadamu asionja mauti. Kwa hivyo na yeye atauonja mauti akiwa kwao.
Mama mimi nikushukuru. Wewe ukaangalia burudani. Ili tuone Pacome atafanya yake leo.
Asante na nakwambiaje leo? Leo mondani. Kakoma unakuuliza makofi polisi.
Pacome, Aziz Ki, Hafizi.
Achana nazo hizo namba.
Ni achane nazo.
Achana nazo hizo namba.
Maxi pia.
Achana nazo.
Huyu ni Mama Manji, shabiki mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hii leo nimekuambia kuna shughuli yao hapa ambapo wanamwalika JKT Tanzania, maafande hao kujenga taifa chini ya semaji Masau Bwire. Nini kitakwenda kutokea? Pengine point kuzigawa ama kuziachia kwa Masau ama wao point kubaki kwa Ali Shaban Kamwe. Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi naitwa Jadu Justin Kasimba nakupa picha. Tunapewa nguvu kubwa na Chicago, wasafishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia pamoja na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Chicago, chagua mafanikio. Kuruna Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao unazipata. Kwa heri mwana michezo, endelea kusalia nasi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.